Juzi kuelekea majira ya saa 12:30 jioni alinipigia simu mdada fulani, naomba nisimtaje kwa jina, akajitambulisha ya kwamba yeye ni mfanyabiashara anamiliki mgahawa. Sasa alichonipigia kuniambia, alikuwa analalamika ya kwamba mfanyakazi ambaye alikuwa amemwajiri, ambaye alikuwa anamwamini sana, ameacha kazi kwake na amekwenda kufungua mgahawa mwingine pembeni na yeye alipokuwa. Akanambia kwamba na mbaya zaidi alichokifanya yule mfanyakazi wake ni kwamba kila kitu amekopi na kupesti kutoka kwenye biashara yake. Akawa ananiambia kwamba amekopi kila kitu, yani kuanzia setup ya ule mgahawa ndani ulivyo, zile furniture mpaka baadhi ya vyombo, yani kila kitu amekopi and paste kutoka kwenye biashara yake. Sasa wasiwasi wake na alichokuwa analalamika ni kwamba atakwenda kumpunguzia wateja, yani kwamba kutakuwa tayari kuna ushindani, kutakuwa tayari kuna ile competition, kwa sababu mwanzo mgahawa ulikuwa mmoja, lakini sasa hivi migahawa imekuwa miwili. Sasa alichokuwa anakilalamika ni kwamba atapoteza wale wateja ambao walikuwa wanakuja mwanzo. Ukumbuke kwamba yeye yule aliyekopi kutoka pale ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo wateja anawajua vizuri, anajua namna ya alivyokuwa anawahudumia wateja, anajua namna ya mfanyakazi bosi wake alivyokuwa anawahudumia wateja. Sasa yule dada alichonipigia alikuwa analalamika, alikuwa anaumia na kusononeka ya kwamba imekuwaje mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi, mtu ambaye alikuwa amemwajiri, mtu ambaye walikuwa wanashare some ideas kwa namna gani wanaweza wakaiboresha biashara, ameweza yani kama ni kama amemsaliti, kwa sababu ametoka pale walipokuwa wanafanya kazi wote na amekwenda kufungua mgahawa mwingine tena pembeni yake, hata sio mbali. Sasa alikuwa ananipigia ni kama amechanganyikiwa, analalamika ajui afanye nini kwa sababu atakwenda kupoteza wateja. Nikamwambia nataka nikushauri jambo moja na unisikilize kwa makini sana, lakini pia hata kama wewe una biashara lilishawahi kutokea hili, naomba unisikilize kwa makini sana. Nikamwambia watu wanaweza kukopi biashara yako, watu wanaweza kukopi bidhaa yako unayoiuza, watu wanaweza kukopi huduma yako unayoiuza, watu wanaweza kukopi mpaka logo, mpaka kala za brand yako, wanaweza wakakopi kila kitu kinachohusiana na biashara yako. Yani ikawa kwamba wamekopi na kupesti mpaka unaweza ukafikiri wao ndio walikianzisha hicho kitu hapo mwanzo. Lakini nataka nikwambie jambo moja, kitu ambacho hawawezi kukikopi ni ile presence yako. Kitu ambacho hawawezi kukikopi ni ule muonekano wako. Ule muonekano wako hawawezi wakaukopi hata siku moja. Wanaweza wakakopi kila kitu, lakini hawawezi wakakopi the way vile ulikuwa unawasiliana na wateja wako, ile energy uliyokuwa unaiweka kwenye biashara yako. Na hapa kwenye energy, naomba unisikilize kwa makini sana. Kwenye energy ninayoizungumzia in nature, yani by nature, kila binadamu huwa ana energy yake ambayo anakuwa ameumbwa nayo. Kwa hiyo pale mtu atakapokuwa anakukopi, atakopi kila kitu, lakini hawezi akakopi energy ile ulionayo. Napokuwa nazungumzia energy namaanisha nini? Naomba nitoe mfano rahisi zaidi utakuwa kwa wafugaji, let's say, kwa sababu mimi hata niliwahi kupitia huko. Kipindi kile wakati tunafuga kuku, kuku alikuwa akitaga mayai, akawa anataka kuyalalia. Ilikuwa ikitokea kwa bahati mbaya umeyashika yale mayai kwa mikono yako mitupu, lile yai lilikuwa lina hatihati, huenda kuku akalizila kabisa asilalie, au akililalia likawa yaiviza. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ukishika lile yai ulikuwa unaingiza energy yako. Kwa hiyo kila binadamu huwa anakuwa na energy ambayo inakuwa ndani yake. Kwa hiyo pale unapokuwa umefungua biashara, ile biashara inakuwa ina energy yako wewe. Kwa hiyo mtu anaweza akakopi kila kitu. Kitu ambacho hawezi kukikopi ni ile energy. Ile energy inatokea kwamba wewe umeona nini kulingana na ile biashara yako wakati unafungua. Wakati unafungua ile biashara yako uliona wapi? Wakati unafungua ile biashara yako ni kitu gani kilikusukuma? Ni nguvu gani ilikusukuma mpaka ukafungua biashara yako? Anaweza akakopi kila kitu, lakini hawezi akakopi ile nguvu ambayo ilikufanya wewe ufungue biashara. Hawezi akakopi ile energy ambayo ilikufanya wewe ufungue biashara. Na ndio maana watu wengi huwa wanawashauri sana, Siku zote kumbuka kuongea na biashara yako. Kumbuka kuongea na kile unachokiuza. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye vitabu vya maandiko, Mungu mwenyewe aliweza kuongea. Tena Mungu alienda mbali zaidi, alikuwa anaongea na mazingira. Yaani alisema iwe nuru na ikawa. Sijui mti utoe majani, sijui utoe mbegu, sijui wawepo wanyama, sijui iwepo nini. Alikuwa anaongea na mazingira. Pale alipokuwa anaongea na mazingira, alikuwa anaweka ile energy ambayo alikuwa nayo, alikuwa anatoa ile energy, na ile energy ndio ikasababisha vitu vikaumbika. Kwa sababu gani? Alikuwa anaongea, alikuwa anatoa energy. Kwa hiyo hata na wewe unatakiwa uwe unaongea na biashara yako ili kuweza kuweka ile energy ambayo umeumbwa. Usipofanya hivyo, ndio mtu anaweza akakopi kila kitu akachukua mpaka na wateja wako. Lakini ukiwa na tabia ya kuongea na biashara yako, utakuwa una input ile energy ambayo unayo na ambayo itaifanya biashara yako iweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Watu wanaweza wakakopi kila kitu, lakini hawawezi wakakopi vision ulionayo. Hawawezi wakakopi kile ulichokiona kulingana na biashara yako. Kwa sababu gani? Huenda biashara yako ni ndogo, lakini yale maono yako yanaiona kwamba baada ya miaka kadhaa biashara yangu itakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo nikamwambia asiwe na wasiwasi, kwa sababu yule aliyekopi amekopi tu ni physical, lakini spiritually kile kitu ambayo, ile nguvu ambayo haionekani hajaikopi. Wakati naongelea mambo ya Mungu hapa, mwingine anaweza akasema wakati Mungu anaongea vile, aliongea kwa sababu yeye alikuwa na nguvu. Ukumbuke kwa sisi wa Kristo tunaamini ya kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Wakati anasema kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, ukumbuke Mungu yeye hana mwili. Kwa alivyokuwa anazungumzia sura na mfano, alikuwa anazungumzia ni ile nguvu, ile roho, ile energy tulionayo, kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata baadhi ya watu utasikia usitamke maneno fulani, maneno fulani huumba. Ni kwa sababu gani? Maneno yanaweza yasiumbe, lakini ile energy ambayo inakuwa nyuma ya maneno ndiyo inaweza kuumba. Kwa hiyo leo hii ukiona mtu amekopi biashara yako, ukiona mtu amekopi logo, ukiona mtu amekopi bidhaa, ukiona mtu amekopi rangi, hata usiwe na wasiwasi. Kitu ambacho hawezi kukopi, hawezi kukopi energy, hawezi kukopi vision ulionayo, hawezi kukopi ule msukumo, hawezi kukopi ile nguvu iliyokufanya wewe kufungua hiyo biashara. Kwa hiyo nikamwambia asiwe na wasiwasi. Kwa sababu gani? Amekopi physical, lakini spiritually hajakopi hata kimoja. Leo nimeona ni share na wewe ushauri ambao nilikuwa nimempa udada ambaye alikuwa na wasiwasi. Uchukua hii, huenda na wewe ikakutokea, au huenda na wewe ukaja kuitumia siku moja ikakusaidia. Asante kwa kunifuatilia. Jina langu naitwa Rweyemamu.